Shalom brothers and sisters, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Naomi Njeri, nimeokoka, Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Na kukaribisha tena kwenye kipindi cha siku ya leo tukaweze kuikuza imani yetu katika Kristo. Na maandiko inasema ya kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Karibu tukaweze kuendelea kuikuza imani yetu katika Kristo Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, siku ya leo ningependa tuangazie jambo ambalo ni la muhimu sana kwa kila mtu kujua ama kulizingatia katika maisha ambayo tunaishi in our day to day life, na ni about pain. Pain as our school of master, ya kwamba uchungu unafanyika darasa katika maisha yetu. Najua kwamba utauliza ya kwamba how comes machungu yaniletee faida katika maisha? You know, acha nikwambie ya kwamba wakati ambapo unapata machungu katika maisha yako, jua ya kwamba kuna jambo mzuri ambaye Bwana ameandaa pale mbele katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema ya kwamba in the book of Isaiah 43 in verses 2, maandiko inasema ya kwamba when you pass through the waters, I will be with you. When you pass through the rivers, I will not sweep over you, they will not sweep over you. When you walk through the fire, you will not be burned. The flames will not set you ablaze. For I am the Lord your God, the Holy One of Israel, your Savior. I give Egypt for you, for your ransom, Cush and Seba in your stead. Biblia inasema ya kwamba japokuwa utapita kwenye maji mengi hayatakugharikisha, japokuwa utapita kwenye moto hautachomeka, japokuwa utatembea katika moto hautachomeka, maana Bwana yuko pamoja na wewe, atakuongoza, atakushikilia mkono. Maandiko siku ya leo inasema ya kwamba maji mengi, na tena inasema ya kwamba moto. Na katika tunapoongelea kuhusu pain, pain iwezi kuja bila uchungu, yani pain lazima ilete, inaleta machungu katika maisha yetu, ama pain ni uchungu ambaye inaletwa katika maisha yetu. Na jambo la kwanza, wakati unakanyaga moto, mbona maandiko inasema ukipita katika moto hautaweza kuchomeka? Maandiko inasema ya kwamba when you step, wakati ambapo you set your feet on the fire, you will not be set on a blaze, hautachomeka. Kwa sababu gani? Can you imagine that scenario that you can put your feet on fire na usichomeke? Maana anasema ya kwamba atakuwa pamoja na wewe. Nimekuja kuambia ya kwamba through the pain that you are passing through, through the pain that you are undergoing through, Jehovah God is together with you and he will see you through out of that pain in the mighty name of Jesus Christ. Maji mengi, have you ever, hata ile tu maji ya besheni inakuanga sometimes inakuwa ngumu kidogo ikiwa ikipitizwa. Unapata ya kwamba wakati uko katika maji mengi, Biblia inasema ya kwamba maji mengi hayataweza kukugharikisha. Kwa sababu gani? Yuko pamoja na wewe, hata kuacha. Ameahidi kwamba hatakuacha, atakuwa na wewe mpaka ukamilifu wa dahari katika jina la Yesu Kristo. And those are kind of pains that you are going to talk today together with you in the name of Jesus Christ. Na kwa siku hizi vijana wanaitanga character development. Hiyo pain huwa inaleta character development, ya kwamba you cannot develop your character kama hujapitia pain, kama hujapitia machungu, hauwezi jua ni nini iko ndani yako. Ni mpaka ukataliwe, maana kitu moja ambayo inakuja na machungu ni kukataliwa. Ni mpaka ukataliwe mpaka na wale ambayo umezaliwa na wao, ni mpaka ukataliwe na marafiki zako, ni mpaka ukataliwe na majirani wako, ni mpaka ukataliwe na wale mnahudumu pamoja na wao, ndio ukaweze kujua ni nini kilicho ndani yako katika jina la Yesu Kristo. So this pain, in other words, tunasema ya kwamba ni kama character development katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Another thing you should know about pain, that machungu inakuja katika maisha yetu ili kaweze kutusongeza katika hatima zetu katika jina la Yesu Kristo. Hauwezi songezwa katika hatima yako. In fact, Huwezi jua hatima yako kama hujapitia machungu. Lazima upitie machungu kwanza ili ikaweze kukusukuma katika hatua yako, katika hatima yako, katika jina la Yesu. Tunapomwangalia mtumishi wa Mungu Musa alipokuwa ngali mtoto mdogo, tunaangalia alitupwa, aliwekwa katika ile basket na akachiliwa katika bahari, na maandiko na sisi wote tunajua ya kwamba pale ni either a drone ama arokotwe auawe, maana mfalme alikuwa ameoda wakaweze kuuawa. Na kwambia ya kwamba through that pain of letting go of son ambaye alikuwa Moses, ndio tunapata ya kwamba hatima ya Musa iliweza kukua dhabiti katika jina la Yesu Kristo. Siuangalie mwingine Yusufu, kwa sababu ya kupitizwa katika machungu, ndugu zake wa tumbo walimkataa, wakapanga wengine kumwangamiza, wakapanga wengine kumuuza. Na nakwambia through that, kama wangemsukuma na machungu, hangeweza kusongea hatima yake katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo usilie sana. Yes, pain sio kitu mzuri, sio kitu ya kulaugh around, sio kitu ya kuchekelea sana, kwa sababu kuna kitu, kuna maumivu ndani. Nakwambia ya kwamba be glad when pains are coming around you, because God is preparing your destiny to be greater in the mighty name of Jesus Christ. Yusufu alikataliwa, akauzwa, nakwambia ya kwamba hawakujua siku moja watamuhitaji. He was so great. He had a great destiny in the mighty name of Jesus Christ. Na that's why nimesema ya kwamba machungu hutusongeza katika hatima za maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Utajuaje wakati ambapo unapita katika machungu katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo? Mwingine atakaa tu aseme, this life inakaa kuwa unfair, mbona hivi na mbona hivi. Nimekuja kukuletea some of the things ambazo zikihappen utajua ya kwamba you are passing through some pains ambaye inakuwa ni darasa la maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Number one ni rejection. Wakati ambapo unakataliwa, wakati ambapo unakataliwa, nimesema ya kwamba marafiki wanaweza kukataa, wanajitenga na wewe bila sababu. Familia inajitenga na wewe bila sababu. Mke ama mume wako anajitenga na wewe bila sababu. Watoto ambao uliwazaa wanajitenga na wewe bila sababu. Unapata uchungu ndani ya moyo wako na unapata ya kwamba unakuwa rejected almost in every aspect of your life. Unajua ya kwamba katika hali ya machungu. Another thing ni betrayal. Wakati unasalitiwa, kuna uchungu ambaye inaingia ndani ya moyo wako. Unasema kama nani alinisaliti, kama rafiki fulani alinisaliti. Nimekuja kukuambia ya kwamba walikusaliti ili ukaweze kuenda katika hatima ambaye Bwana aliweka. Pengine Bwana hakutaka ukae nao kwa muda mrefu, maana wangezuia hatima yako. Kama Yusufu angekaa na ndugu zake kwa muda mrefu, wangezuia hatima ya Yusufu. Kama Musa angeweza kukaa na mama yake angekufa, lakini kwa sababu alipitiza katika machungu, Bwana aliweza kuitunza hatima yake. Hata wewe siku ya leo ni Bwana anatunza hatima yako, ni Bwana anakuelekeza katika hatima yako. Count it joy when people are persecuting you. Count it joy when people are pressuring you. Count it joy when you are being betrayed and rejected katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Hata Kristo alikuwa denied, akakuwa betrayed, na iliweza kumsukuma katika destiny yake katika jina la Yesu Kristo. Kama Judas Iscariot hangeweza kutokea katika maisha ya mtu ambaye ya Kristo Yesu, unapata ya kwamba alimsaliti ili akaweze kukua handle over kwa wale Mafarisayo na Masadukayo na wakuu wa sheria. Kama hangeweza kukua pushed up, angeweza sijui nini ingefanyika, but because of that ndo tunapata ya kwamba destiny ama ile hatima ambayo Kristo alikuwa lazima ikuwe fulfilled katika maisha yake ilifanyika. Kwa sababu gani? Alikubali kupitia katika machungu. Maandiko inasema ya kwamba wakati Yesu alikuwa katika hali ya machungu na akamlilia Mungu akamwambia, Baba, kama ni mapenzi yako nikinywe kikombe hiki, wacha nikinywe. Na siku ya leo ninakwambia ya kwamba itabidi umebadilisha sala zako mbele za Mungu, ya kwamba kama ni mapenzi yake upitie kile ambacho unakipitia, itafanyika na itakuwa ya kukusukuma katika hatima yako katika jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus Christ. Another thing ambaye ningependa tuangalie Uchungu husababisha, hutuandaa katika huduma. Wewe ambaye Bwana amekuita, wewe ambaye Bwana amekuchagua, utachukiwa, utasukumwa sana katika kona nyingi, watakukataa. They will deny you because you are being prepared to be a minister of the gospel of God katika jina la Yesu Kristo. Mungu anatuandaa katika huduma zetu na sio rahisi. Najua ya kwamba kuna mtumishi fulani ambaye alikuwa na nena, ilikuwa mwezi wa 3 katika kongamano pale kanisani, alikuwa anasema ya kwamba kama wewe ni mtumishi wa Mungu lazima upite katika hizi pains ambazo tunaongelea siku ya leo. Ndio ili siku ya leo nikisimama mahali hapa niwaambie ya kwamba rejection nina cause pain katika maisha yetu. You will understand it better because you have already passed through that in the mighty name of Jesus Christ. Watumishi wengi wa Mungu kiwauliza viatu ambazo wamezivaa, gharama ambazo wamezipitia, machungu ambazo wamepitia ndani, na kweli hatima yao inang'ara. Kwa sababu gani? Walikubali kupita katika hizo, katika jina la Yesu Kristo. Hivyo wewe usitoroke huduma, usiseme hutaki huduma tena kwa sababu ya machungu. Let them come. They are coming to shape up your life. Even in your marriage unapata ya kwamba kuna pains mingi sana zinaletwa. They are coming to make you firm in that marriage in the name of Jesus. Hata wale ambaye ni vijana, hizi machungu zinakuja, usiondokee, ukaweze kusimama na kuendelea. Ujue ya kwamba mti mwenye matunda ndio hutupiwa mawe sana. Kama ungekuwa bure, au ungekuwa unaletewa hizo pains. Ni kwa sababu wameona kuna kitu ndani yako ndio nakuletea machungu kama hayo katika jina la Yesu Kristo. Sometimes we cry, especially servants of God. Tunaambia Bwana, ikiwezekana kikombe hiki utuondolee. Mimi nimejua watumishi wa Mungu wengi sana ambao wanapitia pains, wanasema hapana, kama hii ndio huduma wacha ikae. Lakini nimekuja kukuambia ya kwamba huduma ni Bwana alikupatia, na machungu ambayo unapitia sio bure. Ni Bwana anaendelea kukumold, anaendelea kukushape ili ukaweze kukimbilia destiny yako katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus Christ. Hata Yesu ni good example ya kwamba alipitia hizo zote na ikaweza kumpeleka katika hatima nzuri katika jina la Yesu Kristo. Nilisema kuna watu kadhaa ambao usistuke wataleta machungu katika maisha yako. Number 1, familia yako. Usistuke ambaye ulizaliwa na wao wakikukana, wakikukataa, wakikurusha nje, usistuke. Jua ni hatima yako inaonekana na ni Bwana anaendelea kuikuza. Namba 2 ni marafiki wako. Unapata wanakuacha, unapata wanakukataa. Nimekuja kukuambia ya kwamba jua ya kwamba kuna hatima yako ambayo inaandaliwa katika jina la Yesu Kristo. Majirani wako watakuja na watanena kinyume. Watu wakianza kuongea kinyume na wewe, jua ya kwamba kuna kitu Bwana anafanya nini, anaweka katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mpendo, ukaweze kujua ya kwamba pain haikuji tu kukuweka chini ama kukumaliza. Inakuja ujifunze, ni shule, ni darasa ya kukufunza ni wapi unaelekea, ama ya kutengeneza hatima yako katika jina la Yesu Kristo. Father Lord, we thank you because of the word that you have given us today, oh God. Thank you for your word about pain. You have said that you are the pain ni shule ni shule katika maisha yetu. Ukaweze kutusaidia kuelewa wakati tunatupitia katika machungu, tujue ya kwamba ni wewe unataka tujifunze na tuelekee katika hatima zetu katika jina la Yesu Kristo. Utuandae na utupatie tactics za kuweza ku go through it in the mighty name of Jesus Christ. We pray and believe. Shalom, shalom. God bless you all. Amen.